Naam, karibu katika wasaa wa kuweza kujua yale ambayo tumekuandalia siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Langu jina ni Ramadhan Ngoda. Siku hii ya leo tukiwa tunaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tunaambiwa kwamba Mahakama Kuu yatoa kibali kwa CUF kufungua kesi ya kutengua maamuzi ya msajili wa vyama. Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2016 imetoa ushindi kwa chama cha wananchi CUF kwa kutoa kibali cha kisheria kwa chama kuwasilisha ndani ya siku 14 kesi ya kuiomba mahakama kutengua maamuzi batili ya msajili wa vyama vya siasa nchini, kwani maamuzi hayo batili yametengua maamuzi halali ya vikao halali vya chama. Hiyo ni habari yetu ya kwanza siku ya leo, ikiwa ni habari tunafungua nayo, na tukaangalia kwa upande wa takwimu, asilimia 85 ya wachangiaji zaidi ya 4,000 wamepongeza mahakama kwa uamuzi huu. Asilimia 15 wanaonesha kutokuwa na imani na mahakama hapa nchini. Hiyo ni kwa upande wa takwimu, na tukaangalie sasa alichokiandika mdau wetu. Kibo 255 anasema safi sana, Lipumba na wenzake warudi mitaani sasa. Pole Sakaya kwa kuwa mbunge wa mahakama, maana kwa kesi hii hamtoki. Ndivyo anavyosema hivyo huyo mdau wetu wa kwanza Kibo 255. Wakati Pasco anasema CUF kazi ipo, kama mambo anayoyafanya Profesa Lipumba ni kwa utashi wake tu, then kisheria Lipumba atashindwa na chama cha CUF ndio kitabaki salama. Hivyo ndivyo asemavyo Pasco. Na je, wewe mtazamaji ama mdau wetu una maoni gani kuhusu hatua hii ya mahakama? Shiriki mjadala huu unaoendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la siasa. Tuelekee katika habari yetu ya pili sasa, ambapo tunaelekea huko nchini Ethiopia, ambapo serikali ya Ethiopia imetangaza hali ya dharura kwa miezi 6. Ni serikali ya Ethiopia imetangaza hali ya hatari kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo tangazo hilo limetolewa baada ya miezi kadhaa ya maandamano dhidi ya serikali yaliyofanywa na makabila mawili makubwa ya Ethiopia ya Oromo na Amhara. Makabila hayo yanalalamika kuwa yametengwa kiuchumi na kisiasa. Hiyo ni habari yetu ya pili siku hii ya leo. Tukiangalia kwa upande wa takwimu, maoni tulioweza kukusanya ni zaidi ya 2500, huku asilimia 80 ya wachangiaji wakiwa wanasema hali hii ni funzo kwa Watanzania kuepuka siasa za ukabila au ukanda. Asilimia 20 wanaamini kuwa maandamano haya yanachochewa na mataifa ya magharibi kwa ajili ya manufaa ya kiuchumi. Hivyo ndivyo zinenavyo takwimu zetu. Tukaangalia alichokiandika mdau wetu siku ya leo, tukianza naye Imhotep anasema kwamba siasa za Waethiopia ni tofauti na za kwetu. Wao kabila ni kila kitu, yani kabila kwanza, dini na utaifa baadaye. Kinyume cha hapa kwetu Tanzania, Waethiopia kwa ujumla wamekuwa vitani wao kwa wao takriban miaka 3000. Ndivyo asemavyo mdau wetu wa kwanza. Lakini kwa upande wake Mikema anasema kwamba Ethiopia wako kikoo au kikabila zaidi, kupigana kati ya wao kupo sana tu, yeye ndivyo anavyosema. Lakini wewe pia una nafasi ya kuweza kusema unaonaje kuhusiana na habari hii. Unaweza kushiriki mjadala huu unaoendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la International Forum. Hoja siku hii ya leo inasema mke wangu ameanza dharau baada ya kumfungulia duka. Mtu wa hoja ni mzee wa Ngada. Anasema kwamba mimi ni mwanamume niliyeoa miaka miwili iliyopita. Kutokana na hali ya maisha niliamua kumfungulia mke wangu duka ili aweze kutusaidia kusaidiana kifedha. Changamoto kubwa nilionayo ni kuwa tangu nimfungulie mwanamke huyu duka, basi dharau zimezidi hatari. Anajibu anachotaka, nikimuuliza mahesabu kuhusu duka hataki kunipa, unyumba mpaka nimbembeleze. Inaweza kupita wiki mbili, anatoa visingizio kibao. Naombeni ushauri wenu, je, nifunge biashara ili kunusuru ndoa? Ndivyo anavyohitimisha hoja yake hiyo. Na asilimia 70 ya wachangiaji zaidi ya 400 wenyewe wanamshauri achunguze kwa kina, kwani wanaamini mwanamke huyo amepata mwanaume wa nje. Asilimia 30 wanamshauri aongee naye kuhusu suala la mauzo, kwani mali hiyo ni ya familia. Hivyo ndivyo zisemavyo takwimu zetu, na tukiangalia kwa upande wa maoni, tukianza naye Uto 2002 anasema pole aisee, kama kweli ameanza baada ya kuwa na duka, fanya utafiti, kuna mtu labda ana mahusiano naye. Anasema kwamba siamini sana kwamba mwanamke anayekaa na mume anaweza awe anamkataa mumewe kinyumba kila mara iwapo yeye ana mahusiano, hana mahusiano mengine. Hivyo ndivyo asemavyo. Lakini Polycarp anasema kwamba Huyu ni Isaya Urio anasema funga hilo duka akae nyumbani kama zamani. Mwishoni utaja kushtukia kinachojengea nyumba halafu anachukia manyoya kiroho. Ndivyo anavyosema hivyo kwa upande wake. Nikijaribu kurudia comment yake anasema kwamba fungua hilo duka akae nyumbani kama zamani. Mwishoni utaja shtukia kisha jijengea nyumba halafu anakuchunia manyoya kiroho mbaya. Ndivyo anavyosema hivyo, lakini wewe pia una nafasi ya kuweza kusema unaonaje kuhusiana na mada hii, lakini unapoweza kuchangia ni katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki. Hapo ndipo tunapofikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Ramadhan Ngoda na kusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter kwa kuandika JamiiForums. Bye bye.